Tewa wanafunzi wa darasa la nane watahiniwa mwa mwaka 2020. Na leo tunazingatia nini? Leo tunazingatia msamiati kuhusu wafanyakazi. Wafanyakazi ni akina nani? Kama mjuavyo, wafanyakazi ni watu wanaohusiana kazi, wanaofanya kazi, yaani watu na kazi zao. Katika darasa la nne tuliangalia kina mwashi anayejenga nyumba. Darasa la tano tukaangalia msusi anayesuka nywele, malenga anayetunga nyimbo, mgani anayeimba mashairi, Maju anayetunga malenga anayetunga mashairi na Maju anayetunga nyimbo, na baadhi ya wafanyikazi kama vile akina seremala na wengineo. Darasa la sita tukaangalia sonara, kazi yake ni kufua mapambo na wengineo. Katika darasa la saba tukawataja. Katika darasa la nane leo tunazingatia baadhi ya misamiati inayolengwa sana katika mtihani. Mojawapo ya msamiati ni gani? Naam, saisi. Saisi. Saisi nani? Nakumbuka alipotahiniwa mwaka 2014. Saisi nani? Huyu ni anayetunza wanyama wa uchukuzi, anayetunza wanyama wa uchukuzi, wanyama wanaopandwa kama vile punda, farasi na wengineo, wanyama wa uchukuzi anaitwa saisi. Msamiati mwingine wa kuangalia ni mhandisi. Mhandisi, kwa wengine wanasoma wao wahandisi. Wa mhandisi nani? Huu ni anayetengeneza, yani anayeunda nini? Mtengenezaji wa mitambo, anayetengeneza vitu vya mitambo kama vile redio, yani rungoya, tarakilishi, runinga, simtamba na kadhalika. Kuna wengine kama vile mjumu. Ilitahiniwa bado mwaka 2016. Mjumu ni nani? Mjumu ni anayefua visu. Ukiangalia kisu, kuna mtu anayefua. Kufua ni kutengeneza. Anayefua visu huitwa mjumu. Kwa tofauti ya mjumu na mjume, kwa tofauti ya mjumu na mjume, mjume ni anayetia vitu nakshi, yaani anayevitia urembo baada ya kutengenezwa. Kwa mfano, kutengeneza kisu ili kiweze kulembeka zaidi, unapotengeneza dawati ili kiweze kulembeka zaidi, unamtafuta mjume. Mwingine anayetahiniwa sana katika mtihani ni mhazigi. Mhazigi nani? Wengine wasemayo wahazigi, yani surgeon kwa lugha ya King'eng'e. Mhazigi nani? Mhazigi huyu ni anayetibu viungo vya mwili, anayeunganisha viungo vya mwili, yani anaye daktari wa viungo vya ndani ya mwili anayefanya upasuaji. Ukiangalia kwa tofauti ya mhazili, mshenga na tarishi, ama majina matatu huwa hayaachani katika mtihani, ama maneno matatu huwa hayaachani. Kwa sababu ya nini? Tarishi une anayepeleka barua, anayepeleka barua, ilhali mshenga ni anayepeleka habari za posa, yani habari za bibi unapotaka kuoa. Na mhaziri kazi yake ni tarishi ni anayepokea na kupeleka barua, ilhali mhaziri ni anayepokea na kuzitunza, anapokea na kuzitunza barua mle afisini ama ofisini. Kwa hiyo ukiangalia wafanyakazi kwa tofauti ya mkalimani, angalia baadhi ya maneno yanayotahiniwa sana katika mtihani, kwa tofauti ya mkalimani na mfasiri. Mkalimani ni anayetafsiri lugha, anatafsiri lugha ya Kiswahili hadi lugha ya Kimombo, kutoka lugha nyingine hadi lugha nyingine. Huyu ni anayetafsiri lugha. Ilhali mfasiri au mtarijuani, huyu ni anayefanya nini? Huyu ni anayetafsiri makala, anatafsiri makala ya vitabu, kama vile aliyetafsiri, aliyebadilisha Biblia kutoka lugha ya Kimombo hadi lugha ya Kiswahili, huyo ni mfasiri. Naye anayetafsiri lugha ni mkalimani. Kwa unapoangalia baadhi ya maneno, unapoangalia msamiati, lazima uangalie.
Neno moja na jingine, jinsi ambavyo hayaachani katika mtihani. Kwa hivyo ukiangalia wafanyakazi ni wengi. Nataka kuangalia tofauti ya nyakanga, kugwi na gariba. Nyakanga ni anayewatunza, anayewafunza wavulana jandoni. Baada ya kutahiliwa, baada ya kupasha tohara, kuna yule anawafunza wavulana jandoni, ilhali wasichana anayewafunza kunga za nyumbani ndiye anaitwa kugwi. Huu ni kwa wasichana, ilhali gariba ni anayewapasha tohara, yani anayewatai. Kwa hiyo unapoangalia msamiati wa wafanyakazi lazima angalie maneno mawili matatu ambayo huwa hayachani kwenye majawabu, kwa sababu majawabu huwa ni manne, lakini mawili ndio muhimu. Kwa mfano ukiangalia muktubi, muktubi kwa neno maktaba, anayetunza vitabu, anayetunza vitabu kwenye maktaba. Ukiangalia wanayetunza vitabu kwenye maktaba anaitwa mkutubi. Kwa hivyo kuna maneno mengi kama vile kuna mhasibu, mtaalamu wa nyota, kuna mnajimu, mtaalamu wa nyota, kuna muhasibu, mtaalamu katika uhesabu wa pesa, na kuna msarifu, mtaalamu katika matumizi ya pesa. Kuna tofauti ya sarahangi na kuli. Sarahangi na kuli. Kuli ni anayepakia na kupakua bidhaa bandarini kwa kutumia chombo kinaitwa crane kwa lugha ya Kitohozi, lakini ya Kiswahili inaitwa tishari. Kwa hivyo ukiangalia kuna kuli na sarahangi. Sarahangi huu ni msaidizi wa nahodha, ilhali kuli na anayepakua bidhaa baadaye. Kwa hivyo lazima uweze kumakinika na msamiati wa wafanyakazi, sababu utainua kila sehemu ya Kiswahili. Kwa hiyo nataka kuimba tuba wimbo wenyewe. Najua wanafunzi wengine nyuso zao zinaweza kuonyesha tabasamu. Wimbo wenyewe alafu taunakili kwenye ubao baada ya kipindi iweze kuzingatia vizuri. Waimba hivi: anayetunga shairi ni malenga, anayetunga nyimbo ni Maju, fundi wa kucheza ngoma Sogora, anayefua mapambo Sonara, anayetunza vitabu Muktubi, anayetunza wanyama Saisi, anayefua visu ni Mjumu, anayetia nakshi ni Mjume, anayetafsiri lugha mkalimani, anayetafsiri makala mfasiri, anayepeleka barua tarishi, anayepeleka barua tarishi, anayetunza vita, anayetunza barua mhazili, anayepeleka posa ni mshenga, anayetengeneza mhandisi, anayetunza wanyama saisi, anayefunza wasichana kugwi, anayefunza wavulana nyakanga, anayetairi vijana gariba, anayetunza wanyama saisi. Kwa hivyo wimbo wenyewe ni mpana, lakini taunakili kwenye ubao sababu ya kipindi kijacho. Asanteni.